Huu utaratibu wenu wa ajabu sana. Lakini rafiki yako mbona kama hakuonei huruma? Kwa hali yako kama hiyo juu hujapona, alafu anaitwa wageni kama wa kiume. Kitu kikiwa serious hapa inakuwaje? Hapana bwana, badilisheni hizi system. Jamani, na siku yote hii nywele zako cheki zilivyokuwa mpenzi wangu, mpaka najisikia vibaya. Come on, nikufumue hapa nikupe hela ukasuke.
Mimi, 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 mimi nimetekwa, nimetekwa.
Nikupe hela ukasuke. Na mchukue kitana.
Mimi, mimi, mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Wewe Mudi. Umeingia na nini humu ndani? Mbona harufu imebadilika hivi? Nini wakati umeingia wewe ndo harufu imebadilika? Au kuna kitu umekanyaga? Ha! Wewe Mudi wewe. Ina maana Mudi umejinyia, unatoka na uchafu wako umenyoosha hadi kitandani kweli, na unajua mashuka ni masafi. Umeshindwa hata kuvua nguo huko nje. Au ukafika ukajisafisha ndio ukaja ukalala, lakini mbona unakuwa na tabia hizo? Yaani unafanya vitu sasa vimepitiliza.
Hamna mke wangu. Pale kilabuni pale kuna pombe mpya ilikujaga, sasa nikapiga mimi ikanishinda nikazimia. Sasa leo imekuja tena, nikasema mpaka leo lishindwe, hapana. Nikapiga. Sasa kila nikipiga vitu vinatoka, kila nikipiga vitu vinatoka. Sasa nimeona mimi mke wangu nakupenda, niseme nilale nje, wewe utajisikia vibaya. Na nikikwambia mimi nimejinyea hapa, wewe utanipiga.
Mudi, hata kama unajua wewe ni mtu mzima, mbona utokagi useme umeenda huko umelewa ukarudi hapo hujavaa nguo eh? Ina maana haya mambo ni ya makusudi na unajua kabisa hivi vitu ni vinakera na unakuja humu ndani kumkera mwenzio. Mbona kama umenichoka au unanitafutia sababu niondoke? Sababu unakuwa una vitu vya kalaa vya kupitiliza kabisa. Kwani unakuja kulala na mwenzio ukiwa na hali hii eh? Mimi naweza nikalala hivi hapa yenyewe sipo sawa, chumba chote kinatoa harufu. Kwani kuna upendo wa namna hii? Mbona una makusudi wewe?
Basi tufanye hivi kitu kimoja, mke wangu, tutengeneze mpaka. Wewe unalala ubavu huo, mimi nalala ubavu huo, unajifunika shuka lako peke yako, sijifuniki. Alafu leo hata sikuwao mpaka asubuhi. Alafu kuhusu swala la harufu, hii harufu inakata, ukisinzia tu pua na masikio vinazibaga. Sawa mke wangu?
Usinikimbie, mimi siwezi kulala mwenyewe huku naogopa. Au nije kulala huko? Mke wangu mimi mbona huko hamna hata harufu, hata sisikii. Wewe pua zako zitakuwa mbovu hizo. Mbona hata hamna harufu? Sindi mke wangu, nimepata wazo. Nifungua pazia huku hewa yote inatoka. Njoo huku mke wangu, harufu inatoka yenyewe inaenda zake nje. Njoo mke wangu. Sindi, upepo mwanana kweli yani mke wangu. Njoo huku tulale.
Sweetheart, unaumwa? Uko sawa? Sasa mbona naona kuna mabadiliko humu ndani? Yaani nao tunaenda mwezi sasa, haujanishika, husemi chochote. Mimi na wewe kuhusu swala la nyumba imekuwa sasa sikuelewi. Au una tatizo lolote, una changamoto ambayo unapitia mimi sijui.
Kwa hiyo kumbe ulishanzoea kwamba mimi ndo kila siku huwa ni mwanzishaji. Wakati hili tendo ni kwa ajili ya wote, sisi kama wanandoa. Sasa kuna siku zinatokea kama hivi, mimi pia huwa nakuwa sijisikii. Kwa hiyo pia unaweza ukaanzisha, kwa sababu hii tunategemeana katika kushiriki. Sio kila siku mimi tu ndo naanzisha, mimi tu ndo nakuanzisha. Naonekana kama mimi ndio napenda sana kuliko hata wewe, wakati ni faida kwa wote.
Okay. Nimekumisi.
Nakumiss pia.
Hivyo unielewi au? Yaani nakwambia nimekumisi namna wewe. Mimi nikajua hata utageuka. Leo najibu tu nimekumisi pia umegeukia huko.
Wife. Sasa unataka nikujibu nini? Umesema umenimisi na mimi nimekumiss pia. Shida iko wapi hapo?
Okay. Anyway, nataka.
Sasa mimi leo akili yangu wala iko sawa. Yaani nimetoka huko kazini nawaza tu makesi makesi. Sasa unajua ile kitu inahitaji saikolojia ikae sawa. Kwa hiyo siko sawa, labda kesho sijui au kesho kutwa nikiwa vizuri kiakili, basi labda tunaweza tukashiriki.
Au sio? Akili yako inawaza makesi, si ndio? Okay. Good night.
Na kwako pia. Usisahau kujifunika wife.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja
Samahani Amani, leo nimekuja, kuna jambo tu natamani tuliongea. Sijajua utalichukuliaje, ila sina namna. Unajua kwa huu muda ambao tumekuwa tuna ukaribu mimi na wewe ni mfupi sana, lakini nimejikuta nimekuzoea kupitiliza. Nikiwa na jambo lolote, mtu ambaye namfikiria kwanza kumwambia ni wewe hapo.
Inafikia wakati hadi vitu ambavyo siwezi kuambia watu wangu wa karibu, lakini nikiwa naongea na wewe nakuwa huru. Najikuta nimekuzoea. Muda mwingine nakuwa nakufikiria. Nikiwa nipo labda kwenye mood mbaya, nikikaa nikaongea na wewe, najikuta napata amani, napata furaha. Muda mwingi nimekuwa na kuwaza wewe. Hasa hii hali imekuwa nimeona kama inaniathiri sana. Na ukiangalia mimi ni mke wa mtu. Kitu ambacho nakiogopa nisije kutenda dhambi huko mbele. Maana hii hali nimeona inanipelekesha sana na ninashindwa kujizuia. Kwa hiyo ombi langu, naomba ukaribu wetu uishie leo mimi na wewe. Sitakuja hapa na niombe pia usije ukakanyaga nyumbani kwangu. Kingine sitaweza kukuuzia uji tena maana bado nitakuwa nazidi kukuona. Kiukweli naogopa kuua ndoa yangu. Samahani na kwaheri.
Cindy, unanipenda?
Mimi mwenyewe hata sijui bwana.
Asante. Subiri. Vipi? Mbona unalia?
Hamna kitu.
Unakataa nini wakati macho yako naona kabisa yako sawa?
Hamna kitu baba.
Kaa hapo.
Nipo sawa.
Sawa, kaa hapo. Kwa nini unalia?
Nipo sawa baba.
Skola, mimi ni mtu mzima, kwa hauwezi kunidanganya kirahisi. Lakini pia humu ndani mimi ndio baba yako. Chochote ambacho kitakuwa kinakusumbua wewe ni jukumu langu mimi kukijua na kukusaidia. Usinifiche. Kwa nini unalia?
Ni mama. Nimemtumia hela. Sisi nyumbani mimi ndo tegemezi lao. Na wadogo zangu wawili pamoja na mama. Kwa hiyo mimi ndo ananiangalia. Kwenye ile hela mshahara nimemtumia sawa, lakini nimetoa tu hela kidogo kwa ajili ya mahitaji yangu mimi. Mama anaanza kuja juu, ananiambia sijui hela nyingine nimepeleka wapi, nimefanyia nini. Namwambia nimenunua vitu vyangu tu mimi. Anaanza kuongea maneno ambayo hayapo, yani hayapo kabisa, nashindwa hata kumuelewa. Yaani nashindwa kabisa, sijui, yani sijui. Inafikia hatua hadi ananitamkia mimi maneno ya laana, ananitamkia maneno ambayo hayapo.
Samahani, wewe mamako ni mzee sana.
Hapana, mimi ni mtoto wake wa kwanza, yaani ni kwenye miaka 39 hivi au 40.
Lakini pia anaumwa sana, pengine labda ana ulemavu kiasi ambacho hawezi kufanya kitu chochote.
Hapana, haumwi.
Sawa. Unajua sisi kama wazazi kuna sehemu huwa tunakosea sana bila sisi wenyewe kujua. Tuna tabia ya kuweza kutake advantage ya kuwatengenezea watoto wetu deni la asili na kuwalazimisha kisaikolojia watulipe deni hilo ndio tuweze kuwaachia baraka zetu, kitu ambacho sio sawa. Hii inaenda kuwatengenezea kifungo watoto, wanakuwa wanaishi katika utumwa wa asili. Mwisho wa siku wanakosa uhuru mpaka pale watakaporejesha yale ambayo tuliyafanya by nature ndio tuweze kuwabariki. Hii sio sawa. Hata sheria ya kiumbaji yenyewe huwa haiko hivi. Kwa mfano, viumbe wote ambao wana uwezo wa kushika mimba na kuzaa, mwangalie paka, mwangalie mbwa, ng'ombe na wengine wote wenye mila hii, huwa baada ya kuleta kile kiumbe katika ulimwengu, wajibu wao wa kimsingi ni kukisimamia, kukitengenezea njia mpaka pale kitakapofikia uwezo wa kujitegemea, wanakiacha ili kiendeleze maisha mengine. Na huu ndio mfumo wa halisi za kiumbaji jinsi zilivyo. Wajibu wa mzazi ni kumsimamia mwanaye na kumtengenezea njia ili aweze kujitegemea na kuwa na maisha mazuri. Lakini kitu ambacho sisi wazazi wengi sasa hivi tunafanya kimakosa ni kuwatengeneza watoto wetu ili baadaye tuje kuwategemea. Tunaweka hii kuwa kama kitu cha lazima. Sasa hii sio sawa. Inaenda kuwatengenezea watoto waishi katika kifungo kitakachowafanya waishi kama watumwa mpaka pale watakaporudisha zile asili ambazo walitendewa na wazazi wao kabla na baada ya kuzaliwa, ndio wazazi warizike na kuwaachia baraka. Hii sio maisha sahihi kwa watoto. Lakini pia wewe kama mtoto, kuna kitu ambacho lazima ukielewe katika ulimwengu wako. Ni lazima na wajibu wako kurudisha heshima na upendo kwa mzazi wako. Hii ndio inaenda kukutengenezea radhi na credit za kuweza kuwa salama katika ulimwengu wako. Na ishu ya msingi sio unampa nini mzazi wako, lakini ishu ni kwamba unamthamini kiasi gani mzazi wako. Swala kumpa material thing, sio kila mtu anabarikiwa na anaweza kumbless mzazi wake, lakini thamani ni kitu ambacho kila mtu anaweza akapractice kwa mzazi wake, labda asitake. Kwa hiyo sasa, kutokuwa na uwezo wa kumpa kila kitu ambacho mzazi wako anakitaka, hii isikuingize wewe katika huzuni na masononeko makubwa kiasi hicho. Lakini cha kuzingatia, hakikisha haijalishi ataongea maneno gani makali kwa sababu ya anavyojisikia, ila tunza sana thamani yake. Mheshimu, mpende kama mzazi wako. Hii itakusalimisha. Nayazungumza haya kwa sababu ya kukuepusha we kuingia katika mtego wa kulipa lile deni la asili ambalo psychologically wazazi wengi wameitengeneza hii kwa watoto wao kwa ajili ya kuwaachia blessing. Hii isikushurutishe wewe ikafikia tu ukawa ni mtumwa wa familia yako, ukaingia katika mambo ambayo utayafanya kiasi ambacho yatakudhuru wewe ili kuwanufaisha familia yako. That's very wrong. Mathalan, kwa umri wako wewe jinsi ulivyo saizi, ukisema ujilazimishe kupata hela ya lazima ili wafurahishe nyumbani, itakulazimisha uingie katika umalaya. Utaazima vya watu bila kurudisha, utaiba kama una tamaa nyepesi, kitu ambacho haya yote matokeo yake yatakuathiri zaidi wewe kuliko wao kule nyumbani. Wao wanachoangalia ni kile ambacho kinaingia, lakini sio madhara ambayo yatakutokea wewe kwa kile ambacho umekisababisha kwao kuingia. Kwa lazima pia ujiangalie usalama wako kabla ya kuwanufaisha wengine. By the way, bado mdogo sana. Kwa lazima sasa usijiingize katika utumwa wa familia, ila epuka kuwa mtumwa wa familia yako, isipokuwa jitume ipasavyo na kwa heri. Ukifanikiwa isaidie familia yako. Sawa?
Asante baba.
Odi.
Karibu.
Shoga yangu.
Mambo.
Safi. Yaani hapa nimekuja lakini nilikuwa na wasiwasi nisije nikamkuta mzee akatufukuza kama ile siku.
Amna bwana, leo hajaja. Sema tu mimi mwenyewe ndo niko natoka hapa naelekea gengeni.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi unaweza kabisa kutembea kwenda popote nini?
Namshukuru Mungu. Unajua sasa hivi kidogo afadhali, tofauti na mwanzo. Yaani hata damu zinatoka lakini kidogo.
Aisee, Mungu ni mwema. Kwa sasa hivi hazitoki kabisa nyingi na harufu imekata.
Kama nilivyokuambia. Yaani damu zinatoka lakini kwa mbali, na hata harufu pia inatoka lakini nayo kwa mbali. Nachukua viperfume perfume, mafuta yanayonukia nukia yale ndo napaka. Vipi? Mbona hivyo?
Hamna Mati, unajua nashangaa wewe Mungu ni mwema eh? Yaani ukisikia Mungu kweli Mungu yupo. Unajua mimi sikuwahi kuamini kama yani itakuwa mapema kiasi hicho.
Yaani wewe acha tu. Kasema mimi mwenyewe namshukuru sana Mungu. Yaani kila siku sikosi kuabudu.
Kweli Mungu mkubwa kweli. Alafu shogangu kuna kitu nimekumbuka. Unajua kipindi kile mimi nipo nyumbani kuna dawa mamangu alinipaga. Maana na mimi nilikuwaga hivyo hivyo nikiingia period. Mama tumbo litaniuma, damu itatoka na viharufu harufu vilikuwaga vikosi. Kwa kuna dawa mamangu akanipa, yani ile ukinywa mara moja tu kwisha. Yani kwisha. Kwa yani sijui hata nilikuwa nasahau vipi jamani, na kila siku ninayo ndani humo.
Kweli Kase?
Kwa hiyo shogangu, ngoja hapo nikakuletee na wewe upone. Maana wewe ulivyo hivyo mwenzio anakosa amani. Mitoko hatutoki. Maana hiyo hali utatoka utaenda wapi na miharufu. Alafu sema ile dawa unaitumia kwenye ila wewe si unajua isi wewe.
Juisi sina lakini soda ninayo.
Hiyo hiyo soda. Kwenye soda humo humo, ngoja basi nikuletee.
Haya.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa.
Sasa shoga yangu, yaani hii ni kiboko. Sijui na UTI mafanga si manini, yaani ikomesha. Ngoja nikuongezee tena. Ah, tikisa. Sasa.
Yaani nakushukuru sana. Yaani watu wachache wenye moyo kama wako. Na nikipona hata sijui nikulipe kitu gani. Yaani una roho nzuri sana Kase.
Mati bwana, wewe wa kwangu, wewe ndugu yangu. Wewe unafikiri nani wa kukusaidia hapa mjini? Kunywa ndugu yangu, kunywa. Yaani gigida.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba waza.